Tujuze mengi zaidi. Arnold.
Naam, Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za taifa, mashinani, mijini, wanazidi kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Odinga, ambaye taarifa za kuaga kwake zimeendelea kuenea kote nchini. Na hapa nilipo ni katika eneo la Chavakali kwenye kaunti ya Vihiga, na nipo hapa na wakazi wa eneo hili ambao wako katika shughuli zao za kawaida. Labda tutaanza tu nawe mama, tueleze jina lako, kifo cha Raila Odinga umekipokea vipi?
Mimi kwa majina naitwa Sabet Bunyori Mgangasha. Nimehuzunika kusikia Baba Raila ametoweka, na alikuwa mwanasiasa mzuri, tulikuwa tunampenda zaidi. Angefundisha vijana jinsi, angewafundisha jinsi siasa inaendelea, lakini pole kwa familia na pole kwa Wanakenya.
Labda wewe umemjua Raila kwa muda gani na umemjua kama kiongozi wa aina gani hapa nchini?
Mi nimemjua Raila kuanzia baba yake akufe, Jaramogi Odinga. Nilikuwa namsikia sana, alikuwa mwanasiasa mzuri, alikuwa anafundisha wengine jinsi ya kuongea, akawafundisha hata Generation Z. Sasa tunahuzunika kumpoteza na kifo chake, wanapoendelea kumuomboleza, Mungu amlaze mahali pema.
Na ni kauli ya mkazi wa kwanza pale, hisia nzito nzito kweli. Tutapata mkazi wa pili, labda songea tu karibu, tueleze jina lako, umemjua mwanasiasa Raila Odinga kama kiongozi wa aina gani?
Mimi kwa majina naitwa Sheila Lisanza Endege. Mimi ni huzuni tu kwa sababu Raila Odinga nilimjua akiwa kama mwanasiasa. Tunapoomboleza tunasema tu pole, na mie nimeshtuka tu kwa sababu imekuwa tu mshtuko kwangu. Ni
Na kauli za wakazi pale, tutampata mkazi mwingine pia hapa. Labda tueleze kifo cha Raila Odinga umekipokea vipi na umemjua kama mwanasiasa wa aina gani?
Kwa majina mimi naitwa Linet Lunyegi Alumasa. Mimi kwangu nimesikitika sana kusikia hii kifo cha baba Raila Amolo Odinga, na alikuwa mtu wa kupigania hii nchi yetu ipate amani. Kwa hiyo naomba tu wananchi, katika tukiomboleza hii matanga yake, tuwe na amani, tusilete mfugufugu yoyote, kwa maana baba yeye ameshaenda. Sisi wenye tumebaki tubaki na amani na tusonge mbele.
Umemtaja Raila kama mtetezi wa haki za Wakenya. Je, unadhani kwamba baada ya kutoweka kwake kutatokea mwingine ambaye atajaza hiyo nafasi?
Mi naomba tu wananchi wetu wenye wanataka sasa, Mungu atupee tu mwingine mmoja ajaze hiyo pengo ya Raila ameacha, na tuwe na amani, tusiwe na mafuragano yoyote.
Na tumpate mkazi wa mwisho, tueleze jina lako, wewe ni mkazi wa wapi, na labda kifo cha Raila Odinga umekipokea vipi au taarifa za kifo chake umezipokea vipi?
Mi kwa majina naitwa Abigail Kabuchi, ni mkazi wa Kachavakali. Tumeweza kuhuzunika sana kwa kifo cha huyu mzee kwa sababu amekuwa mzee wa nguvu kwa hii nchi yetu ya Kenya. Ameweza kuunganisha wa Kenya pamoja, hata wakati wa hii siasa ameweza kutuleta pamoja. Sasa hii kifo yake imekuwa pigo kubwa kwa wananchi wote, lakini tunasema tu Mungu aliyemchukua amweke mahali pema na aache Wakenya wakiwa pamoja, wasiendelee tena na siasa ile ya kupigana na kumwaga damu.
Naam, ndizo kauli za wakazi wa eneo hili la Chavakali, na hapa ni kaunti ya Vihiga, na nilivyotaja hapo awali ni kwamba kifo cha Raila Odinga kinazidi kuibua hisia miongoni mwa Wakenya mijini, mashinani na katika maeneo mbalimbali, na hata wanapoendelea na shughuli zao za kawaida wanazidi kutafakari au kutoa hisia juu ya taarifa hizo. Nikiwa hapa kaunti ya Vihiga, mimi naitwa Arnold Adidi.
Bila shaka huyo ni Arnold Adidi kutoka kule Busia ambako anasema ndo hivyo Wakenya mbalimbali wakimtaja kama kiongozi ambaye ni shujaa, kiongozi ambaye alipigania haki zao, demokrasia miongoni mwa mengine. Na baadhi ya jumbe ambazo zinaendelea kumiminika ni pamoja.